Habari. Waangalizi wa ndani wa uchaguzi ambao ni muungano wa asasi za TEMCO na TACCEO unaofahamika kwa jina la CEMOT umetoa tathmini yake ya awali muda mchache baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Tupate taarifa zaidi.
CEMOT katika tathmini yake hiyo ya awali iliyotokana na ripoti za waangalizi kwenye vituo vya kupigia kura 1736 hadi saa 11:30 imeeleza kuridhishwa kwake na namna uchaguzi ulivyokwenda licha ya kuwepo kwa dosari kadhaa, lakini imesema takwimu zozote ni za awali na zinaweza kubadilishwa kadiri ripoti za waangalizi wengine zitakavyoingia. Miongoni mwa maeneo yaliyoainishwa kufanya vyema ni pamoja na wasimamizi katika vituo vya kupiga kura, kuhakiki vitambulisho vya wapiga kura kwa kutumia daftari la wapiga kura, kutokuwepo na dalili za kampeni ikiwa ni pamoja na vifaa vya kampeni karibu na kituo cha kupiga kura. Maafisa wa uchaguzi katika kituo cha kupiga kura walikagua vidole vya mpiga kura ili kubaini kama vina alama za wino ili kujiridhisha kuwa hajapiga kura.
Asilimia 82 walishapiga kura mpaka kufikia saa 10:30 na asilimia 12 mpaka kufikia saa 11 na asilimia 6 kufikia saa 11:30.
Na tutawapa taarifa, narudia tena, kwa kile kitu ambacho tumehakiki, tumejiridhisha na kuhakiki kwamba ni cha kweli. Kitu kama sio cha kweli kwa siku ya leo inakuwa sio rahisi, unaweza ukaingiza wananchi wa Tanzania katika matatizo. Kwa hiyo tunakuwa waangalifu sana, tunahakikisha tumejiridhisha, ndio tunawapa taarifa. Kwa hiyo hata kama kuna taarifa zimesikika hapa na pale, siwezi kusema ndio au hapana, ila anasema kwamba katika taarifa inayofuata tutakuwa tumeshazihakiki na kujiridhisha na tutawapa taarifa.
Masuala mengine ni pamoja na kutokuwepo kwa watu waliokuwa na kadi ya mpiga kura ambao hawakuruhusiwa kupiga kura kwa kuwa majina yao hayakuonekana katika daftari la kudumu la wapiga kura. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.
Zoezi.